Boss Nana International Entertainment.
Mbona ametukata?
Director umekata mali tunaekanga drop. Director, hiyo sio nzuri. Anyway, welcome to the show from wherever you're watching us from. This is the Derby. Hey.
This is the Die Hard D-Corner JJ.
Weka kwanza, hebu kwanza weka hizo vitu ndio zinanipatianga ile.
Boss Nana International Entertainment.
DJ K.
Sasa fanya lingine ya UK.
Ya, hapana, hiyo hatufanyi.
Fanya ile ya UK.
Hapana, hiyo hatufanyi leo.
Anyway, welcome to the show, guys. This is the D Corner right here on DAESAK TV, the media. Hey. Nakwambia leo sijui nimepitia wapi.
Leo umeshaganyikiwa.
Leo nimeshaganyikiwa.
Shaganyikiwa.
Nimeshaganyikiwa.
Shaganyi shaganyi hivi.
Hii kuna mtu unajua nimepita mahali. Nimepita mahali sasa unaona unataka kusema kitu lakini inabidi tumesema. Wewe unaweza fanya hivyo. Kuuliza tu swali of the day unaweza fanya. Oye bana, I'm sorry bana. Anyway, welcome to the show, guys, from wherever you're watching us from. This is the D Corner right here on DAESAK TV, the cradle of goodness. Remember to follow us on all our social media platforms at DAESAK TV.
Yes.
Yes, I am Papa Justo alongside.
DJ K.
Yes, this is alongside DJ Kiss Kenya from Boss Nana International. And today we've got so much lined up for you. So stay tuned and don't touch that dial.
And of course, kama kuna lineup, tunaanza na good evening.
Good evening.
Good evening.
Good evening.
Good evening na French.
Ngoja, acha nikumbuke. Kai, unataka kuniweka mwalimu wa French ashindwe nilikuwa napita aje. Nilikuwa naibia.
Ça va bien, merci.
Haya.
Hebu angalia.
Ça va bien, merci. Ça va bien, merci.
So inaonekana unajua international na Mongolian.
Aya, cheki bro. Hatufanyi linguistics bana. Linguistic.
Director anasema uliza kiatu.
Lakini tunaweza uliza kiatu, hata the band may tell us uliza kiatu. Inamaanisha nini lakini?
Kama ulikuwa una watch Mother in Law, unajua nani alikuwa anafanya hivi?
Wewe nani?
Mother in Law.
Lakini mzee mwamba.
Alafu alikuwa Muaba.
Mwamba. Wazee
Sasa hiyo ndio look nimekuangalia nayo, tuuliza kiatu.
Uliza kiatu. Enda ukasikia vibanda huko. Enda usikie na vibanda huko.
Justin.
Anyway, today is Friday. Leo tunawapatia happy. Today is actually leo ni less tunasemanga less talking more music.
Yes. Kwanza leo hata nasikia kuwasumbua tu.
Yes.
Hakuna kuwakalishia ngoma.
Leo ni kutupeleka one back to back.
One after the other. Nataka by the time tunamaliza 1 minute hivi, 2 minutes za kucheza. Camera person ako tu hapo tena.
Kwa hapa tu hivi. I feel good. Da, na, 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 na. Today is Friday anyway. Let us know where you're watching us from on the numbers below your screens. Pale mtuambie mnatuwatch mkiwa wapi, mna represent mtaa gani, una watch na nani, unataka ngoma gani.
Yes.
DM me sahi. Unajua DMing is this is the only chance you have to DM me directly. Ni sahi 5 to 7. So direct message.
DM maanisha nini? Sasa ebu direct message me.
Direct message me.
English left the group.
Hii, wacha nikae chini kwa sababu ile kusakata ni kusakata densi.
Kusakata dance.
Kusakata densi yenye tutasakata leo juu ni Friday. Anyway, welcome to the show. Pia leo tunataka kuwakumbusha muendelee kucheza na Lotto, mdosike muimarike na Lotto, mkumbuke Lotto sio ndoto. Jana tulikuwa tunacheza na 70 bob.
Yes.
Leo okay, mi sijui hizi numbers venye zinakujanga, lakini anyway, unajua akisema leo mnacheza na hii ndio mnacheza nayo. Leo tunacheza na 88 bob.
Tulikuwa 70, sasa tuko 88.
Tuko 88 bob.
Tuko 88.
Na sasa unakumbuka nilikwambia kuna ile una multiply,
Una times.
una multiply.
Una times.
Ni multiply.
Una times.
Multiply.
Times.
Wewe times ni multiply ni a group of schools. Ama ni a polling station tunaenda.
Una multiply.
Multiply. You multiply it by 30,000, so inakupatia 2.64 M.
Ni multiply. 2 point? Yes. Hey. Ni pesa mingi.
Alafu unaongezewa bonus ya 700K. Imagine. Sasa tuko na draw ya 6, na 6 iko around sasa ni 5:36.
Sasa ni 536
So uko na 24 minutes to 6.
to 6.
Anza kucheza. So kwanza kama hujaicheza Lotto, this is what you have to do. Unaenda pale kwa M-Pesa Ama kwa STK. Unaenda kwa lipa na M-Pesa, alafu unaenda pale kwa business number, unaweka 777 000, alafu kwa account name unaweka DTV, alafu unaweka 88 bob for a chance to win 2.64 M, 2,640,000.
Yes. DTV. Unajua instinct ya kwanza ukicount pesa usikie 2.64 ni 2 shillings 64 cents.
Nika video fulani, nika I was watching, nilikuwa na watch video fulani jana, ni venye watu wanakuanga, unajua si wale hujifanya wajanja, wanajuanga vitu mingi lakini in real sense hawajui vitu sana.
Yes.
So kuna mtu kuna ni ka couple, dem na boy, wakaulizwa, would you rather have one bitcoin or $100? Unachagua gani kwanza? Nataka ono. One bitcoin or $100?
Sawa.
Ni tricky.
Nini?
Unajua una imagine Bitcoin.
Yeah.
Inaweza kuwa iko na value na pia ina increase in value. Lakini jo, mwisho wa mwezi sijalipa rent, nahitaji shopping.
Sasa kuna mtu anataka kukupea one bitcoin na mwingine anataka kukupea $100.
Acha nichukue Bitcoin kwanza.
So unajua, so for the lady juu tuseme hakuwa anajua bitcoin ni nini, anasema anataka the $100.
Investment. Yeah.
Ati one bitcoin is just a bit of coin. Watu mjue hizi vitu. Ile tunataka kuambia, hatuongei kuhusu Bitcoin leo, tunaambia muendelee kucheza na Lotto, mcheze na Lotto, mshinde. Mkumbuke kuna kuanga na draw pia. Kesho ni saa 2.
Yes.
Kesho ni siku ya vroom vroom.
Pate a brand new Robux.
Brand new Probox barida.
Acha nicheze.
Hata cameraman anasema lazima acheze kwa sababu unajua alisema nikosa kumtaja atafanya tukue weusi.
Check, check, mazee, check.
Anaitwa Andy Mike Lambo.
Haina haja unifanye nikae justo.
Bro, unajua mimi nikiketi hapa na umeketi hapa tunakaa solar eclipse.
Check, unaweza focus na huyu mimi nienda home.
Anyway, we have so much lined up. So we have so much lined up for you manze, msiondoke. So mkumbuke kucheza na Lotto, mdosike, mwimarike na Lotto. You have few minutes to 6, draw ya 6, na kama pia huta cheza draw ya 6, mkumbuke kuna 10 p.m. draw. You have a chance of winning 2.64 M million and plus 700,000 bonus from Lotto. Imagine.
Acha nicheze.
Anyway, endeleeni kucheza.
Machi.
Msiseme Lotto ni ndoto. Lotto sio ndoto, ni kweli. Watu wanacheza wana win, wana win. Anaona Andy cameraman wetu nini ashaanza kupata pesa na ameanza kucheza saa hii. Ameanza kucheza pia.
Nani? Ni Friday.
Ni
Anajaribu kutafuta ni text gani relevant ya uko wapi?
unajua uko wapi? Hii by the way text inakuanga tricky.
Uko wapi?
Uko wapi?
Uko
Uko?
hadi saa 2.
Kitu nafaa kuangalia ni nini? Hoodie, akili na charger.
Akili unabeba ya nini? Wewe ni kufikiria.
Oh, by the way, acha akili kwa nyumba.
We na charger ni ya nini? Charge simu. We toka tu una hoodie. Hiyo imetosha. Na wallet of course.
Anyway, we'll be right back after this short DJ break, alafu tutarudi with so much, much more. Leo tulikuwa na ma movies mnafaa kuwatch, tunafaa kujua wale wasanii leo tuna, yani wale tumesikia wakivibe vibe vizuri. Na pia kutakuwa na vitu ambazo watu wanafanyanga hii dunia on ridiculous. Twende kazi DJ. We'll be right back after this short commercial break. We. Najua. Hey, hey.
Boss Nana International Entertainment.
We.
DJ K.
Bro. Hey. Najua tunasemanga Joe Mfalme lakini hey. Wacha tu. Wacha tu.
Usichoche.
Wacha tu. Si kuchocha. Ni facts juu we.
Usichoche.
Juu we. Hello, welcome to the show from wherever you're watching us from. This is the D Corner right here on DAESAK TV, the cradle of goodness, with me, Papa Justo, alongside the one and only from Bosnana International.
DJ K.
Yes, DJ Kiss Kenya leo ameamua kutupanga. Umesikia venye tena anajionga kufanya ma scratch, inaitangwa scratch.
Ama itangwa nini hiyo scratch?
Zaitwa scratch zile.
Hiyo inaitwa scratch, ana scratch.
Alafu unaweka sauti ya cameraman. Zaitwa stretch zile na scratch.
Zinaitwa
Zaitwa kuchachisha ile.
Nitakuchachisha, nitakuchachisha. Anyway, wherever you're watching us from, let us know. And then below the numbers below your screens, your number 2 iko hapa, tuambie. Where are you watching us from? Una represent mtaa gani? Unatuachia wapi? Kama uko Thika, uko Nairobi, uko wapi? Tuambie unatuachia ukiwa wapi manzi. Si namba ni aje?
Yes.
Tell us, text me right now, DM, direct message me. Yes, direct message me. Anyway, welcome back, welcome back, welcome back. You're just getting started. The show has just started. Hata tujaanza by the way. Tumeanza?
Tumeanza?
Ai, man, sijasikia kama tumeanza.
Hatujaanza bado.
Hatujaanza bado, lakini we have much, much, much in store for you. So today, leo nataka tuende mahali ile siku ya popcorn.
Ya popcorn.
Ya popcorn.
Popcorn na Kiswahili zinaitwa nini?
Popcorn. Si ni mahindi, mahindi pasua.
Mahindi mzungu.
Mahindi pa.
Mahindi pasua. Ama ni mahindi mzungu.
Ni mahipa.
Tima? Tima? Tima nini?
Mahipa.
Mahipa.
Si ni mahindi pasua short form.
Ah, wewe. Wacha wewe. Unajua kama inanikumbusha kale kanaitangwa kasmocha. Unajua kasmocha?
Kasmoja, wewe usicheze ile kitu.
Kasmocha. Haya, anyway, let's move, moving on. Sasa ni ile time tunaitanga popcorn time, ni wakati wa mahindi pasua. Anyway, so for we have this, unajua watu wanasemanga Kenyan movies hawaonangi Kenyan movies, Kenyan movies hamuonangi.
Yes.
Lakini sasa kuna movie moja inaitwa Jasusi.
Jasusi.
Yes. Unajua tumezoea kuona, mnakumbukanga ile enzi ile movie fulani ilikuwa inaitwa Cobra Squad.
Cobra Squad.
Ile action film fulani.
Na jasusi inamaanisha nini?
Jasusi. Jasusi nadhani ni mtu ambaye ni jasusi.
Jasusi ama ni just ni
Jasusi ni mtu ambaye ni jasusi. Anyway, mimi sijui. Tuachie wacha director atatugugulia juu mimi sijui jasusi ni nini, lakini nadhani ni mtu imara kama simba.
I know it not.
Sijui.
Yes.
Anyway, Jasusi, it's a Kenyan spy action thriller series based on characters created by director ambaye anaitwa Andere. Alafu imeandikwa na Dominion Silas.
Eish.
Yes, ina star Ian Isaboke. Kama hamjui Ian Isaboke ni yule mwenye fulani alikuanga kwa ile kipindi ilikuwa inaitwa Maria.
Maria.
Yule alikuwa ni kama alikuwa anaitwa nani yule dem? Huyu wa Stephens, Jackie Stevens, unajua anaitwa Steven something.
Ina feel weird ku discuss. Ina sound kama soap.
Nini? So,
Ni kama kuniuliza program.
Ati? Anyway, alikuwa anaitwa Ian Isaboke na pia ana star kwa ile film fulani ya Abel Mutua inaitwa Click Click Bang.
Oh yes.
Yes, hiyo movie. Na pia kuna Joel Otuko, Musa Muhammad, Michelle Tire na Eddie Kimani, na imeproduciwa na Freelance Pictures. So tunataka ku reach to all the movie producers hapa Kenya. If you have a new movie coming up, tusukumie trailer manze. We want to promote, as we promote each other and build each other up, unatupatia utuambie where you are, what movies are you producing, ututumie ka trailer hivi, atuweze kushare na watu.
Kuna mtu najua producer wa movie.
Aitwa nani?
Beshte yangu sana.
Mwambie alete trailer.
Aitangwa Director Flip.
Director Flip.
Director Flip.
Mwambie atulete trailers.
Nakumbuka boys tulikuwa naye reception hapa.
Oh, Mr.
Ni director wa movie, yes.
Flip. Oh, okay.
Director wa movie.
So anyway, director, if you have the trailer by Jasusi, hiyo Jasusi, kama uko na icheze. Alright, as we wait for mi unajua mi bambika by the way, unajua most of the time juu it's a spy action thriller, ni kuhusu msee anaenda unaona le umeenda ati battle alafu kuna ule msee who survive peke yake, huyo Ian Isaboke ndio anakuanga, yani ni stero, ule stero pale kwa combat, pale kwa kupiga risasi, kwa kuchange sijui nini, whatever the combat guys do, pale kwa upande wa mikono, kila kitu.
Yes. Mr. Ile ni wale DJ Afro tuambie hivyo.
Wala watu DJ Afro tuambia.
Upande wa mkono.
So director, if you got the hii movie ya Jasusi, waweza tuchezea.
My heart.
Jasusi by a very good Kenyan film ambayo watu wanafaa kwenda utafute watch.
Promote Kenyan films 75% tuna support hiyo, tuna hiyo kwa Eric Omondi.
75%.
Wachini film za Kenya ni tamu. Even Kenyan films can produce action films ambayo ni poa. Okay, moving on, there's another film inaitwa Nairobi. Unajua ukisikia Nairobi unajua kile namaanisha. Nairobi.
Hata akili imepiga Nairobi half kwanza.
Oh, Nairobi. By the way, hiyo movie ilikuwa tamu sana. Hiyo movie ilikuwa tamu. Wale hawajaiona, oh, watu wa 2009 kama hujawatch Nairobi Half Life and not after Nairobi Half Life. Si kila siku movie ya majuu. Hapana, watch kitu Kenyan. Something Kenyan.
Yes.
Yes. So there's another short film called Nairobi. So it's about Rachel, who is a typical university girl living in the heart of Nairobi with her roommate Jess. She has a boyfriend, Mike, who happens to be Jess's best friend. Bestie, bestie.
Bestie, bestie.
Interesting. Rachel has a habit of dating multiple men at a go. Hey, anawekelea multibet. Naona mpaka kwa loto unacheza multibet, unawekelea, unaweka kama kwa loto unawekelea kuwekelea.
Ana invest.
Unawekelea 88 bob mara mingi. So anyway, she has a habit of dating multi men at a go. Mike on the other hand, yeah, Andy Mike Kilambo. Kwa nini jina yako inatumika hapa?
Mike.
Mike on the other hand is convinced that Rachel is his soulmate and wants to propose. Hey. Hey. Hey.
Ati ako convinced nini?
It is convinced that Rachel is his soulmate and wants to propose. She finds herself in a fix when Mike decides he has had enough of her lies.
Ai, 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 ai.
Ay, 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 Mike, tunakuhurumia sana Andy Mike.
Mike, ati Mike amefanyiwa ile kitu.
Mike umepigwa character development. Aya, meanwhile, Jess is discovering her feelings for Mike. Bestie, bestie.
Bestie, bestie.
Hey, super sub.
Bestie, bestie.
Bestie, bestie.
Mike akatoka kwa bestie, bestie.
Bestie, bestie anamtaka. So Jess is discovering her feelings for Mike and decides to explore them further. But anyway, so acha tuone trailer, director, si tucheze hapo Nairobi.
You know what? I'm done. I've had enough.
No, get out.
Please. I had an emergency.
An emergency, one that you couldn't call me to tell me about.
I forgot to bring my phone.
Forgot or left?
Think about what? She's cheating on you, for Christ's sake, Michael. You know, if I wasn't here when you left your phone, I would say you left it on purpose. Oh, Steve called.
Wait, who is Steve?
Her ex, Mzee Brian.
Hey, Rich.
Steve. Okay, Nairobi na wenyewe.
3, 2, 1.
2, 1. Yes, that was Nairobi. Nairobi kama kawaida ndio.
That is Kanairo.
That's Kanairo. That's Kanairo. Kanairo. That is, if I'm not wrong, it's a film by Sawa Pictures.
That's Kanairo.
Director, hope I'm right, sindio? Yes, it's by Sawa Pictures. Sawa Pictures, hiyo ndio filamu yao wametoa. You can go and check out on their YouTube bado. So, filmmakers and producers, mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Niwasaidie kusukuma filamu zenu. Lakini pia tunaweza onana nyuma ya tent tuongee tu kidogo. 1 2 1 2 things.
Pale is the DM.
Pale in the DM. Unaweza pale enda in the DM pale kwa 0 yeko hapa below your screens, ama pia unaweza ni DM at Papa Justo pale kwa Instagram, I'll see your post na pia nita reach out to you ama ni aje. Na ukumbuke kunifollow.
Nani?
So wakumbuke kunifollow pia.
Oh, nilikuwa nimesikia na ukumbuke. Ningekuwa unfollow on air saa hii saa hii. Ninionyeshe watu screen.
We. Unaendaje?
Tuko live. We, inaonekana show yetu imeshika watu. Imeattract attention. Haya, anyway, that was Nairobi by Sawa Pictures. So let's moving on to another movie. Ni Pitch Perfect. Watu wale wanapenda vitu za kuimbaimba.
Zinaitangwa ni musicals.
Musicals, musicals.
Musicals.
Musicals. Kuna Pitch Perfect Bumper in Berlin. Unajua kulikuwa na though bado haijarelease, eh?
One, kulikuwa na one na
1 na 2. Sasa wakasema watoe ingine.
So anyway, it's an upcoming American streaming television series developed by Megan Amram and Elizabeth Banks based on characters created by Kay Cannon kwa hizo Pitch Perfect zingine. So director, kama uko na hiyo trailer ya Pitch Perfect, watu waone vile inakaa, waende waitafute.
To the perfection in the pitch.
Yes. Yes. We, kuna watu wananiambia kichwa yangu inakaa lollipop, lakini ni sawa tu, sisikii vibaya.
Lantas.
Ni sawa tu, ni sawa tu.
Inakaa mapapai.
Nakwambia ukikosa kumtaja anafanya kichwa yake ikae kubwa.
Mapapai.
Na kati. Sasa sikia mwingine ananiambia kichwa yangu inakaa papai. Lakini ni sawa tu.
Mapapai.
Ni sawa tu.
Pau pau, nito pau pau.
Pau pau. Haya, anyway, that was Pitch Perfect Bumper in Berlin that you supposed to look for and watch. Unajua watu, unajua unauliza leo nitawatch kama movie gani na labda msupa anakuja unataka kushindwa nitawatch nini? Kwanza utafute.
Ngoja ngoja. Ati lazima watch movie kukiwa na dem.
Hapana.
Kuna msee mmoja anaweza differ kwa hii simu.
Ah, sisemi hivyo. Wewe una
Sikiza, sikiza kwanza. Unajua umesema ati kuna kadem kanakuja sijui nini nini.
sina sasa sijamaliza statement.
Vice Admiral mahali huko, hebu text tu jamaa. Mwambie hizo ni zake.
Si nilikuwa sijamalizia statement. So you have cut in between, you have cut me short.
What?
You have cut in me short.
Cutting short.
You have cut me short.
Na tunaenda majuu bado na hiyo kizungu. Ama kuna ingine unakuja nayo?
Ah, check. Acheki mimi kizungu nikienda na hii ndio naenda. Sio si ya UK, hii ndio kizungu tuliachiwa. Hiyo ndio kizungu naenda nayo. Anyway, that was Pitch Perfect. Another one. Kuna movie ingine. Yeah, unajua kuna huyu kijana anaitangwa The Rock.
The Rock.
The Rock, Dwayne Johnson.
Dwayne Johnson.
Yes. Kuna movie ambayo inaitwa Black Adam.
The only competition niko nayo.
Ayo, wanasema yeye buda. Unajua Dwayne Johnson anaonanga akiwa ameunga sana.
Okay, madem kama mna watch, mtajua kama mta decide ku DM after this.
Yeah. Yeah, Wakonde forever bana. Anyway, Black Adam is a 2022 American superhero film based on the DC Comics character of the same name. Produced by New Line Cinema, DC Films, Seven Bucks Productions, and Flying Pictures Corporation. It's a spin-off. Hiyo acha tuachane na hiyo. Unajua shida ya kukopi mwa Kenya ni hii, unasoma karibu kila kitu. But anyway, iko na characters kama Dwayne Johnson mwenye pia alikuwa producer in the movie, and alongside Aldis Hodge, Noah Centineo, Sarah Shahi, Marwan Kenzari, and many, many, many others. It's a very, very epic, epic, epic. But leo nilisema siongei sana.
Sasa hizo ngoja, hizo majina zote zina sound sijui aje.
Director. Hey, me, unajua?
Kuna venye unaweza zitranslate ki DJ Afro hivi.
Right, okay, tuko na Dwayne Johnson ambaye ni starring The Rock, Dwayne Johnson.
Kama The Rock. Ni yetu bado alitudanganya Vin Diesel anaitwa Van Diesel.
Van Diesel.
Van Diesel.
Asante sana. Anyway, Black Adam had its world premiere in Mexico City on October 3rd, 2022. Ili premiere pale October 3rd, 2022, na alafu ilikuwa released pale in the States on October 21, 2022 by Warner Bros. Unajua Warner Bros.
Warner Bros.
Warner Bros.
Sana sana juu ya cartoon.
Cartoon na hizi nini zingine kama Friends hizo. Unajua watching comedy.
Yeah, mi ni wa cartoon.
You don't do comedy. Wewe ni wa cartoon.
Siwezi jisumbua akili.
Ndio maana watoto ishangi kwa.
Moja, nijisumbue akili nikitafuta pesa, nikitafuta idea za kuongea kwa show.
Ndio maana watoto yako ishangi.
Niende kwa nyumba nijisumbue nikipika na nijisumbue bado kuelewa movie.
Lakini sasa ukitembea, unajua mimi nikienda New York sasa siwezi potea.
Sasa na mimi nikienda Thailand ama niende
Bank.
Vietnam.
Wewe, anyway, director chezea Black Adam trailer tafadhali. That was Black Adam, a nice movie you can watch tonight or wherever unaochia, kwa bedsitter yako, kwa one bedroom yako, kwa wapi popote unaochia unaweza watch Black Adam so that you make your Friday night. Sijui vile watu hujipanga Friday. Unajua watu husema ni mwezi imeanza so anangi places.
Friday night kama text haupati ya uko.
Kama upati text ya uko wapi ama kama umeoga, change guy.
Change friends. Change friends.
Moving on. So sasa kuna watu wanapendanga sijui zinaitangwa sci-fi movies. Kuna ingine inaitwa Avatar.
Ile ya watu wa blue.
Na watu wa blue. Watu blue wa maji.
Anyway, but bado it's yet to be released, but it is yet to be released if I'm not wrong. Yes, it is yet to be released. So it was set more than a decade after the events of the first film, Avatar: The Way of the Water begins to tell the story of the Sully family. That is Jake Neytiri. Hey, hiyo ina sound Kimeru.
Kimasai.
Kimasai. And their kids, the trouble that follows them, the lengths they go to keep each other safe, the battles they fight to stay alive, and the tragedies they endure. It has been directed by James Cameron. Ni Cameron ama Cameroon? James Cameron, acha niseme hivyo. And produced by him bado na Jon Landau. Hey, hapa kuna Wakikuyu.
Najua joint yenye unajaribu kurefer to and we refuse. Leo ni Friday.
Anyway, Jon Landau, the Lightstorm Entertainment production stars Sam Worthington, Zoe Saldana, and many, many others. So it is a movie yenye ikitoka lazima uende watch juu kama umekuwa ukifuata hizi movie za Avatar, labda utashikanisha story. Mimi sijai watch, but it's a recommendation that I was advised to give you by the director. Anyway, director, kama uko na hiyo kitu ya Avatar, tuwekeeko. Yes, that was Avatar: The Way of the Water as a movie that you should look out for, yani ikitokea yani. So tunataka kuwamkumbusha pia muendelee kucheza na Lotto mdosike tuimalike na Lotto. Tuimalike. Cheka tu. Unajua nataka kucheka. Hey, lele. Anyway, mkumbuke kucheza mmarike mdosike na Lotto. Lotto sio ndoto. So what you have to do is go to your M-Pesa paybill number pale kwa business number weke si 777 ngai najua nimezoea kununua credit.
Ni 777.
Anyway, unajua kuna ile nanunua credit nayo inakuanga 707707, so na confusingi.
777 777 000.
Anyway, go for Lotto to kudosika mwimarike na Lotto, you go to your M-Pesa paybill number. Kwa business number unaweka 777 000. Alafu pale kwa account name unaweka DTV. And then for amount leo unaweka 88 bob. Leo ni Friday. You never know.
Leo ni Friday.
Alafu unajua you have naona ni say ni 6:20. So watu wa 6 washacheza, kuna wale washindi wako tutawaambia ni akina nani. Lakini sasa kuna draw ya 10 PM. Leo ni Friday, unajua sherehe inaanzanga saa 5.
Hata haijaanza.
Hata haijaanza. Unaweza, you never know what happens. Leo unaweza pata pale unaenda kuchafua meza na mukimo, lakini
Wewe ndio unachafua, si mimi.
Anyway, kumbuka kucheza mdosike mwimarike na Lotto, mcheze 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 for to create your chances of winning. Na pia mkumbuke kesho ni saa 3, uko na uwezo wa kushinda Pro Box baridi. So anyway, how about right now we go for a short DJ break, and when we'll be right back, we have so much more in it for you. So DJ, peleke na motaratara.
Boss Nana International Entertainment.
Nakataa kutoka.
That way.
Hiyo. Hiyo. But then mwenye kama kuna hiyo drop ni anakuwa creative lakini.
Hawezi whistle na githeri kwa mdomo bwana.
Anyway, yeah. Cameraman by the way utakaa nyuma ya kamera. Uache kunitoanisha nikiwa hapa. Ananitoanisha ananiambia ati kwa githeri kwa mdomo. Ati dema anajiita baby girl na hiso na githeri kwa mdomo. Wacha tu.
Lakini sasa mbona aseme wewe?
Lakini mbona useme mimi?
Mbona ushout?
Mbona una shout bana?
Why?
Lakini anyway, welcome to the show from wherever you're watching us from. Nimeambiwa Mr. Flip ametutext amesema ako ndani ndani Thika tuko locked. Ikawa ako locked.
Amepiga kelele finally.
Hatua Thika Thika. Mr.
Watu
Flip from wherever you're watching us from kutoka Thika. Thank you for tuning in, na pia wale una watch na hao hapo wasalimiwa gote.
Na pia of course usisahau timu kubwa. Alice Benson, kina Mixstar.
Yes. HR.
Kuna jamaa mwingine anasumbua hapa group anaitwa Vice. Anaitwa Admiral Johnny.
Kuna mwingine ameniambia ati anasema ati nakaa kwa
Ni yeye huyo. Acha kwanza, acha ni quote. Amesema ati huyu jamaa mko naye anakaa vituko sana.
Naona. Naona mnanitanisha tu.
Bro, bro. Bro.
Anyway, welcome to the show from wherever you're watching us from.
Yes.
Come on, tune in sahi. This is the D Corner right here on DAESAK TV. Mkumbuke kutufuata on all our social media platforms. Hapo ni IG, Facebook, Twitter, TikTok, pale YouTube, kila mahali ni at DAESAK TV. Na pia mkumbuke leo ni ile siku ya Lotto. Tushamaliza 6 PM draw. Tunaingia 10 PM draw. So what you have to do is go to M-Pesa paybill number, unaenda pale kwa lipa na M-Pesa, unaweka business number ni 777 000. Account name DTV. Alafu kwa amount leo unaweka 88 bob. Leo ni 88 bob. Hiyo ni Kismat. Ukimpata namba ni double double. Hiyo ni Kismat. Wekelea. Ukiweka hiyo 88 bob, alafu weke M-Pesa pin yako, alafu ngoja watu wa Lotto wa kureply, alafu anza kucheza. Huwezi jua before 10 PM ifike, unaweza kuwa sherehe mzuri. Unaweza kuwa sherehe mzuri. But anyway, that is what Lotto has for you. Na pia usiposhinda, unaingia kwa draw ya kesho. Kesho ni saa 3, ni siku ya Probox baridi. Na guess ni ya white. Mimi mwana zinakuanga za white tu.
Sasa unataka kala ingine gani?
Si kuna silver.
Wewe kwanza shinda alafu uende upakishe rangi unataka.
Ni in short naambiwa niende nicheze na Lotto, niendelee kucheza. Sijakufa moyo hata mimi bado naendelea kucheza. So what are you waiting for? Unafaa kucheza na ucheze na udosike na imarike na Lotto. Anyway, welcome to the show. That was DJ Case by the leo ametubamba sana. Leo ameniambia nimeongea sana.
Na tumewambia welcome, hey manze, welcome hadi.
Unajua ni kuambia kuna mtu labda ametune sasa anashindwa sisi ni akina nani?
Hey, welcome.
Mimi naitwa Papa Justo.
Boss Nana International Entertainment.
DJ
Yes.
Mimi siongei, mimi
K.
That is, ni sawa, ni sawa.
siongeangi.
Hata mimi nitaunda yangu. At least sijui nitaomba mnaweza nitengenezea.
Nini?
Unanitengenezea?
Nasikia vibaya na huko wewe.
Ni shida yako. Anyway, sasa unajua kuna kitu nimekuwa nikipostpone hii wiki yote. Kuna msanii ambaye anaitwa Mary J. Blige.
Okay. Wacha niketi.
Kwa hiyo naketi chini, nilikuwa nadhani nataka kuweka ngoma juu unajua unapendanga, unakuanga msee ukisikia old school music unaendanga tu hivi.
Sikuwekei sahi.
Kwa hiyo uniweke sahi.
I cannot.
Anyway, she was born in January 11, 1971. She's a singer, a songwriter and an actress. Alafu anajulikana kama the queen of hip hop and hip hop soul na queen of R&B. Ameshinda Grammys, ameshinda Primetime Emmy Award, 4 American Music Awards, 12, hey, yani ameshinda awards kaa zote. So director, sijui kama uko na ile ka documentary kidogo ka Mary J. Blige. Na pia tucheze ile akiwa pale kwa Super Bowl. Unakumbuka ile ya Super Bowl yenye aliperform? Ako na vocals. That is the artist of my day wa leo, wa hii wiki.
Eh?
Nini?
We.
Kwani unasema nini?
Ni wa 19?
Eh? Alizaliwa 1971.
Ai, we.
Ni nini?
Ai, ai.
Whatever you are trying to say, Hapana. Hapana.
She just steps out and just firebombs the whole audience with her voice. She's lived the hard life. She writes about it. She has survived.
Mary J. Blige redefined rhythm and blues in the early 90s.
She could sing the phone book and make you believe it.
With 9 Grammy Awards and 8 multi-platinum albums, the Bronx-born Blige has been honored as one of the most diverse vocalists of all time by mixing rap, pop, and gospel sounds with R&B.
She's singing over hip-hop beats, and nowadays that's pretty common, but at that point, there was a big sort of wall separating what is hip-hop and what is R&B, and she broke that down.
It was gritty, it was funky, it sounded like, she sounded like the Shirelles, when she was singing, but set to hip hop music.
Mary J. Blige was an impoverished high school dropout living in a Yonkers housing project when she recorded a song at a karaoke booth in a local mall.
She just sort of does this thing in all art because her friends know that she's a good singer, and somehow the tape goes and lands in a record man's hands. And then next thing you know, Puffy is working with her. And this is before he was Diddy, before he was with anybody.
Sean Puffy Combs was an A&R record executive with Uptown Records when he helped create Mary J's sound.
He let her be the person who she was, which was hood and regal at the same time, and it exploded.
Mary J's first record, What's the 411, released in 1992, went multi-platinum. She was 21 years old.
That's an R&B album
In name, but it is very much a hip-hop album in attitude. It just happened to be a rap record sung by a woman with a beautiful voice.
The 411 album, named because she had worked as a directory assistance operator, also earned Blige 2 gold singles for You Remind Me and Real Love. In 1994, Blige co-wrote her next album, My Life, and based it on her personal struggles. It went triple platinum.
It really sounded like a journal, like she just set her diary to music.
You hear a lot of darkness on those records. You hear a lot of pain on those records.
She started using drugs and she was in a relationship, a series of relationships that just didn't serve her well and just brought her down.
Mary J. has sung about the streets. Mary J. has sung about the world that she grew up in. Mary J. has sung about her pain in love.
By 1997, Mary J. Blige released Share My World, and it yielded 5 number 1 singles. It was one of the most commercially successful records for Blige.
Her voice is a signature of a time. The records that you can drop of Mary's take you right back to a house party, to a club in New York, to a summer in Harlem. Her voice is New York.
7 consecutive hit albums followed, from the late 90s into the new century, including the release No More Drama, which included a single by the same name.
There are moments in that song, they almost don't feel melodic or rhythmic. It's just Mary, you almost imagine her in a booth somewhere, like ignoring everybody and just shouting until there's nothing left to shout.
She's every man. She's the every man who's like, girl, I know what you're feeling. I felt that too.
Mary J. Blige has sold over 50 million albums and soared to the top of her career, and she has not forgotten her roots.
She has a home for girls in her hometown where it's a safe place where they can come and get out of situations that aren't helpful towards them.
She challenged her own strength with a variety of different things, alcohol, drugs, and all, and managed to pull herself out of the hole that some other people have not been able to.
Yes, that was about Mary J. Blige wenye najua kuna watu hamjui, so know your artist. Unajua unaweza kuwa unasikiza ngoma mse lakini hujui kumhusu. Najua hata unajua uko unajua hizi vitu, nimesoma kitu kidogo. Unajua?
Nilikuwa najua.
Oh. Unajua kila kitu. Sawa, ni sawa. Alizaliwa lini?
1971.
Lini?
Acha nimcall.
Anyway, that was about Mary J. Blige. Anyway, we are almost coming to the end of the show, but before nitoke, kuna ka video nitawachia before niwachie DJ Case. Julia amesema mimi nimeongea sana.
Umeongea sana.
Nimeongea sana, I've done too much talking. Okay, kuna ka video nitawachia about stop smoking. Mwache kuvuta nini? It's not good for your health. But anyway, so anyway, tunataka kuwakumbusha pia leo we have the 10 p.m. draw ya 6 p.m. draw ishachezwa. Na juu unaweza kuwa our lucky winners kama do you have kuna watu wameshinda. Wacha niangalie watu walioto wamenitumia hii kitu saa hii hii tu, lakini wacha nikwambie tu. So today at 2 p.m. kulikuwa na draw. So these are our winners. Kulikuwa na Solomon Karundi, Alex Mwangi, Elizabeth Wairimu, Jane Cheruiyot, Purity Wachira, Edwin Geshuga and Evans Kehia. Wote walijishindia kwa sababu this is what they did. They went to their M-Pesa pay bill. Wakaenda pale kwa business number wakaweka 777 000. Kwa account name wakaweka DTV. Alafu kwa amount wakaweka 88 bob. Juu leo ni Friday. Alafu sasa wewe ukifanya hivyo tu saa hii, unaenda pale 10 p.m. draw, utapata message. Labda utashinda ama pia ukikosa kushinda, kesho ni saa tu ujishindia Probox. So continue playing to increase your chances of winning. Nilijua tu. Ni sawa tu. Sawa tu. Yeah, anyway, for me guys, this was a wrap. Nataka kuachia DJ Case afanye ile kitu anafanyanga kule UK. Unajua leo amewafanyia scratch hamjawahi sikia mpaka mko like wa. Hata mimi nimekuwa wa. Anyway, that was my time, Papa Justo alongside DJ Case. Till next Monday. And remember, don't drink and drive, and also don't drink and walk.
Have to drink and sleep.